Katika mkutano huo, mwenyekiti wa kamati ya viongozi wa dini nchini ambaye pia ni askofu wa Kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Dr. Stephen Munga amesema kuwa tafiti ambazo zimefanywa na wataalamu wao na kupata takwimu ambazo zimekubalika na serikali ni kwamba Watanzania zaidi ya asilimia 60 hawana bima ya afya.
Zaidi ya kaya milioni 2.7 kama sikosei, ambazo ni zaidi ya watu milioni 20 ya Watanzania hawana bima ya afya. Na katika wale sehemu yake ya asilimia 68 nadhani hawana uwezo wa kuweza wengine wana uwezo lakini hawashawishiki, lakini kuna sehemu ambayo hawana uwezo kabisa. Na ndipo tukaonyesha kwamba kama serikali itatenga kiasi cha shilingi bilioni za Tanzania 200 na zaidi na 50, wataweza kulipa kwa kiasi kikubwa.
Na naamini kwamba sisi tutashirikiana na serikali kwa kila mmoja kwa nafasi yake kati ya serikali katika kushauriana, tutaendelea kushauriana kuona kwamba jambo hili namna gani linaboreka.
Na hapa mratibu wa viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali akaeleza malengo ya kuwa na mkutano wa pamoja na viongozi hao wa dini.
Tunafanya ziara katika kanda za nchi, tunaita viongozi wa dini kutoka BAKWATA, Jumuiya ya Kikristo na Baraza la Maaskofu. Tunakaa nao, tunawaelezea maana ya bima ni kitu gani, na namna mbalimbali ambavyo utoaji wa huduma za afya kupitia bima iliyoboreshwa unafanyika. Tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kabisa viongozi wa dini ambao wanaishi na watu huko waliko na waumini wao wana uwezo mkubwa wa kuwahimiza na kuelezea maana ya bima ni nini na umuhimu wa bima katika maisha yao au katika miili yao kama hekalu la Mungu.